Nikiwa katika darasa la 4, nyanyangu sasa hivi ana miaka 101 sasa.
Wow.
Aliniambia, wewe usipokuwa mwanahabari utakuwa mwalimu.
Eh. Eh.
Nanyamazisha kila mtu ndani ya nyumba. Mwambia nyamazeni sasa na wasomee habari. Kuna huyu bingwa wa mbio za mita 3000 kuruka maji na viunzi, Ezekiel Kemboi.
Mhm. Eh.
Baada ya kushinda nishani ya dhahabu katika mashindano ya Olimpiki, aliandaa sherehe kubwa sana.
Eh.
Alikuwa jirani pale nyumbani. Na hii ni taarifa habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya KBC, yani Kapla Broadcasting Corporation. Mwanzo ni habari zake kwa ufupi. Jina langu ni Joseph Njane. Acha niseme Ezekiel wakati huo nilipenda sana ni kujiunga na Citizen kitambo, lakini hili najua MD hajaijua, na najua kwa sababu wanasikiza pengine, acha leo ni mwage mtama.
Eh. Hebu tuambie. Eh. Umwambie. Mwaga mtama.
Ladies and gentlemen, this is Mambo Mseto.
Oh my God. Mmemsikia kwenye redio kwa muda mrefu sana, mmemsikia akisoma habari, lakini wengi tu wamekuwa wakisikia jina lakini hawajui story, the story behind the person Joseph Njane.
Mhm.
Yeye ndo mgeni wetu. Usishangae kwamba anasoma muktasari, lakini leo anakaa kwenye mseto kuhojiwa.
Mhm.
Hii inakaaje? Utafahamu mengi sana. Karibu sana Joseph Njane.
Asante sana.
Aha. Jina lako halihitaji utambulisho mwingi sana. Kitu ambacho tungependa kufahamu na msikilizaji angependa kufahamu ni Joseph Njane ni nani?
Naam.
Apart from the mic, apart from kusoma habari, Joseph Njane ni nani?
Joseph Njane, kando na kuwa mwanahabari, vile vile ni mwanamuziki au kipenda mwimbaji au kipenda msanii, na vile vile ana masuala mengine mengi zaidi, mfanyi biashara na vile vile masuala mengine muhimu ambayo siwezi nikataja.
Aha. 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 Hayo ya faragha tuyaachie faragha, sawa. Lakini yale ambayo labda yatakuwa ya baraka kwako utayafahamu.
Kabisa.
Where are you born and raised?
Mimi ni mzaliwa wa kaunti jirani ya Kiambu, lakini nimelelewa kaunti ya Uasin Gishu.
Aha. Eh.
Uasin Gishu hoye.
Kabisa.
Ngoja, Uasin Gishu ni kubwa sana, ulilelewa wapi?
Mahali panaitwa Reifam, Moiben ni eneo bunge, alafu kaunti ndio Uasin Gishu.
Aha. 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 Okay. Ukiwa class 8 ulikuwa unafikiria kuwa nani?
Nikiwa class 8 nilikuwa nimeanza kufikiria kuwa mwanahabari.
Eh.
Mm.
Nakumbuka nikiwa, kilichonipa motisha zaidi nikiwa katika darasa la 4, nyanyangu sasa hivi ana miaka 101 sasa.
Eh.
Wow.
Eh.
Aliniambia, wewe usipokuwa mwanahabari utakuwa mwalimu.
Eh. Eh. Hiyo ukiwa class 8.
Class 4.
Eh?
Class 4.
Eh.
Sababu nilikuwa na in quotes kuiba redio yake, alafu naenda kule nje kusikiza habari.
Eh. Ah.
Sasa nikija nilikuwa nachukua karatasi, kitabu, nachomoa karatasi hivi, najifanya nimetengeneza microphone, nanyamazisha kila mtu ndani ya nyumba, mwambia nyamazeni sasa nawasomea habari.
Eh. Eh. Ah. You used to do that?
Lakini baada ya kufika darasa la 4, la 5, kilichonipa motisha zaidi, mwalimu wa Kiswahili alitupa insha kufanya pale, kufanya nikapata 39, 39 out of 40.
Uh-huh. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Eh. Eh.
Walimu wengine wakadhani nilikuwa na leakage. Niliitwa kule staff room, nikapewa nyingine pale niifanye.
Eh. Eh.
Baada ya kufanya nikapata 38.
We?
Nikaambiwa, kijana, kumbe unajua Kiswahili.
Ah, so ulipenda lugha ya Kiswahili.
Nilipenda zaidi.
Did your parents support you in your dream?
Walini support kwa sababu nakumbuka nikiwa kidato cha 4, cha 3 pale hivi, kuna huyu bingwa wa mbio za mita 3000 kuruka maji na viunzi, Ezekiel Kemboi.
Mhm. Mhm. Uh-huh.
Baada ya kushinda nishani ya dhahabu katika mashindano ya Olimpiki, aliandaa sherehe kubwa sana.
Uh-huh.
Alikuwa jirani pale nyumbani pale Moiben.
Ah, okay. Uh-huh. Hey.
So baada ya kuandaa sherehe Nikamwambia mamangu kwa sababu alikuwa rafiki ya mkewe pale. Nikamwambia nataka kutumbuiza watu pale na habari.
Ah.
Sasa nikamwambia niombee nafasi pale niwasomee habari.
Upewe microphone.
Akadhani ni mchezo, alidhani ni jokes. Nikamwambia niko sasa, wakati huo wako najua huwa nasoma hata habari, lakini nikiwa shuleni high school pale Segero, nilikuwa nasomea wanafunzi habari. Lakini wazazi hawako wanajua, hawako na ufahamu kwamba ati huwa na niko kwa journalism club ama nini.
Hiyo unapenda hichi kitu.
So niliitwa pale, mamangu alienda, so waliondoa yule mtu alifaa kufanya shairi, nikawekwa pale kwa sababu program, ratiba tayari ilikuwa ishatolewa.
Ni tukio la Ezekiel Kemboi. Ukapanda pale ukapewa microphone shika.
Sasa nikaitwa, watu wakashangaa, walidhani ni babangu ameitwa.
Eh? Why?
So wanashangaa, wanamuona kijana ndio pale. Shangaa, wengine wanashangaa huyu anakuja kusema nini sasa huyu. Kapewa mic. Nikaanza ubunifu, sisomi popote.
Hebu tiririka kwa mfano, yani kwa mfano ulizungumza tupe tu
Mbona tiririkwaje? Nani wanatiririkwa hapa by the way?
Aha.
Kunapokwama hapa kwenye station. Hebu tiririka, hebu tiririka tuone.
Hebu tiririka tu ulifanya.
Nilisema hivi. Na hii ni taarifa habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya KBC, yani Kapla Broadcasting Corporation. Mwanzo ni habari zake kwa ufupi. Jina langu ni Joseph Njane. Matokeo ya mtihani wa kitaifa wa mwaka huu, yani Kenya Certificate of Steeplechase Education, yametolewa, huku mwanafunzi bora akiwa ni Ezekiel Kemboi.
Oh my God. What is your here?
Oh.
So nilikuwa nazungumza kidogo tu hivi. Natulia kwanza watu wamalize kushangilia, kwa
React.
Oh my.
sababu sasa ilikuwa sasa ni hata wale walikuwa kule mbali sasa, na unajua ni maelfu ya watu wamejaa pale, kuna viongozi wengi, wanariadha hawa wazito wazito, kina Paul Tergat, walikuwa pale.
Shangwe. Oh my. Walikuwa hapo. Reaction ya Kemboi ilikuwaje?
Sasa baada ya kumaliza tu hivi nilichukuliwa nikapelekwa pale kwenye ile hema ya wageni, nikaweka katikati ya mbunge wa eneo lile na Paul Tergat.
VIP tent. Eh.
We.
Niliwekwa katikati yao.
Walikupatia chochote?
Sasa kila mtu alikuwa anasimama anasema, mtangazaji, mtangazaji, mtangazaji. Sasa pale walikuwa wanauliza
Walikutabiri.
Eh.
wazazi, wazazi wako wapi? Mamangu alipata sifa siku hiyo, ndiye alijua.
Imagine. And see where he is, mazee.
Imagine see my
Sorry.
Baada hiyo, baada hilo nilipata zawadi. Nilipata zawadi.
Alikupiga hela ama alikupatia mbuzi ama ng'ombe?
Acha niseme Ezekiel wakati huo alinirushia 7,000. Na niko mwanafunzi akaniambia, kijana enda kula hiyo mkate shule. Alafu kama utaingia kwa shule utangazaji nitakulipia school fees ya mwaka ya kwanza.
Alikulipia? He did.
Alifanya vile.
When we come back utatuambia how you joined, uliingia kwenye taasisi kusomea wanahabari to where you are right now. Stand by. But do you know that ndugu yetu hapa Joseph Njane alisurvive ajali ya ndege?
Yes. Plane crash ya ndege.
He survived a plane crash akienda kutafuta habari. Stand by. Tunakuja, mambo ni moto. So after that, after kwamba umemaliza ile shughuli, mbwembwe, watu wanakushangilia, kuna kitu kimoja ambacho ningependa kujua. Unajua kwa sidhani kama ulikuwa na experience labda ama ulikuwa ushaipata experience ya kuhutubia watu wengi hivyo kabla.
Hapana, ilikuwa mara yangu ya kwanza kuhutubia watu wengi. Kwa sababu walikuwa ni maelfu. Shuleni nilikuwa nimejaribu, nilikuwa nahutubia wanafunzi nikiwa chairman wa journalism club. Lakini sasa hapa nikakutana na watu wengi sana halaiki.
How did you beat that fear?
Sasa kilichonisaidia, mbele ya ule uwanja kulikuwa na miti mbele yangu kule kwa umbali. Sasa hiyo ndio ilinisaidia. Nilikuwa natazama tu, ningefanya kosa la kutazama watu.
Haukuwa unaangalia watu? Ungevurugika. Do you still have that fear? Do you still have the Iliondoka.
Hapana, Hilo lilinisaidia zaidi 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 kwa sababu sasa hivi naweza simama mbele ya ulimwengu mzima bana.
Na ukawapatia habari.
Kabisa.
Okay, so alikuahidi kwamba atakulipia ada yako ya kwenda kusomea wanahabari.
Aha.
Ningependa kujua sasa baada ya kumaliza form 4, what happened?
Aha.
How did you pursue your dream?
Baada ya hilo, kwa sababu hata shuleni nilikuwa naambiwa na walimu, we nenda ukasomee journalism, eh?
Mhm.
Sasa hapo ndio ilibidi sasa baada ya kumaliza, babangu mzazi aliona pia nina talanta, alikuwa supportive sana wakiwa na mama, na by the way mama anasikiza, eh?
Aha. Aha. Ah. Aha.
Akiwa pale Nyandarua, Munyaka Nyandarua,
Oh, asante mama yetu. Shikamoo mama.
Wow.
Aha.
pale Kinangop, anasikiza sana.
Aha. Aha.
Asante sana mama.
Aha.
So waliniorganizia niende nikarekodi habari, eh.
Aha.
Niliandaa habari kanda nzima, nikaenda kwa recording studio, nikarekodi taarifa, ubunifu tu ya ubunifu.
Wapi sasa? Oh. Aha. Okay. Aha.
Nikaenda recording studio pale Eldoret mjini.
Aha.
Sasa kitu fani, aliyenirekodi pale, kwa sababu babangu ndiye alinitafutia pale, nikaenda nikarekodi.
Eh. Eh. Aha.
Kitu fani, coincidentally, unajua nani alikuwa producer pale?
Eh. Eh. Nani?
Nani?
Mike the DJ.
Ah.
Ah, Uongo.
Wacha. Mike the DJ wa Citizen.
Huyu huyu.
What?
Ndio alikurekodi.
Sasa hata tumerudi kukutana naye baadaye.
Wow.
Namuuliza, ananiuliza, unakaa familia? Mimi naye namuuliza, unakaa familia?
Ala. Mambo ya Mungu.
Sana.
So nikatoa kanda, ni watu walinunua kule. Sidhani kama kuna kijiji hakikuwa na kanda yangu ya habari.
Kanda yako ya habari. Sikiza ndoto zile mtu huzipata.
I know, I tell you.
Sasa kutoka hapo nikaingia shuleni pale KIMC,
Aha. Ulisoma niliposomea.
Kabisa.
Naona sasa taasisi ya magwiji.
So
Ni nini sasa?
Taasisi ya magwiji, Kenya Institute of Mass Communication.
aha.
Magwiji ndio sisi hapa.
What is this?
Anyway.
Kaingia pale. Sasa pale naye tulikuwa na shule pale redio, tulikuwa tunafanya practicals pale. Sasa pale mimi ilikuwa nishazoea hii kazi.
Ushazoea zoea kutangaza.
Nikishazoea nilimaliza pale, nikamaliza baada ya kuhitimu nikajiunga na nimejiunga na stations mbili, nimefanya mbili.
Aha.
Ya kwanza ilikuwa mahali ambapo nilienda attachment.
Okay.
Nikamaliza miezi ya 3.
Aha.
Mhariri akaniambia pale hatukuachilii, kazi yako ni nzuri.
Aha.
Akanisema niongezee mwezi mwingine.
Aha.
Kumaliza akaniambia, ai, hatusikii kuachilia.
Ah.
Unaweza panga huo unakuja mchana, jioni unaenda darasani tunakupa kitu kidogo.
Aha.
Mwanafunzi unasikia shilingi huwezi achilia bana.
Huwezi achilia.
Hapo. So baadaye ndio nilijiunga sasa na chuo kikuu cha Moi. Na bado by the way naendelea. Masomo yaishi.
Oh, bado endelea kusoma. Masomo hayaishi.
Masomo yaishi.
Aha. Unasomea taaluma gani? Unajiendeleza kwa taaluma gani?
Nasomea inaitwa CPR, Communication and Public Relations, Bachelor of Science.
Aha. Aha. Okay, that's amazing.
Kabisa kabisa.
Itakusaidia vipi katika kufanya kazi yako iweze, utendaji wako wa kazi uwe bora zaidi?
Inanua makali ya mawasiliano na vile vile ule ushirikiano mwema na viongozi, kutangamana na wadau mbalimbali, mawasiliano yanakuwa sawa sawa, ulimwengu wa mawasiliano, diplomasia na masuala mbalimbali kabisa.
Mhm. Mm. Mhm. Okay. Okay. Ulifikaje Citizen?
Citizen ilikuwa ni mwaka 2015.
Aha.
Mwanzo kisa kimoja pengine naweza sema, nilipenda sana ni kujiunga na Citizen kitambo, lakini hili najua MD hajaijua.
Tupatie.
Na najua kwa sababu wanasikiza pengine acha leo ni mwage mtama.
Hebu tuambie. Umwambie. Mwaga mtama.
Nilikuwa natafuta internship zaidi, nikipenda sana kufanya na Radio Citizen.
Aha.
So nikasema Radio Citizen ndio ningependa kufanya. Sasa wakati wa attachment ukafika.
Nikatuma barua. Nilikuwa nadhani ukishatuma siku ya kwanza ya pili ushaitwa. Kumbe unasubiri eh.
Yeah.
Baada ya siku 3 nikaona barua imekawia, hakuna majibu. So nilipiga ile simu. Unajua kwenye Citizen Nipashe pale, baada ya habari kuna nambari ambazo huwa naweka pale chini mwisho, namba za simu. Nilipiga hizo namba, nikajifanya mkakamavu sana eh. Nikasema mimi naitwa JosephNjane, nafanya KMC, nasomea pale KMC. Na no, hata sikusema nasomea pale KMC, nilijitambulisha tu nikasema naitwa JosephNjane, ningependa kuzungumza na mkurugenzi mkuu Bwana Wachira Waruru.
MD.
Nikasema vile, nikaambiwa subiri kiasi na yule receptionist. So kusubiri ndio huyo, nikaunganishwa na laini ya kwa ofisi kwa MD. Nikasikia, nikajitambulisha vile vile, kumbe alikuwa sekretari wake. Akaniambia subiri kidogo. Nikasikia halo. Nikajua huyu hata kama sijui kama ni yeye, lazima ni MD.
Ukatiririka.
Sasa pale nikasema acha sasa nijitambulishe. Nikazungumza, nikamwambia nasomea hii, huwa napenda sana kufanya kazi na Radio Citizen, ndio nimekuwa nikisikiza tangu jadi. Sasa akaniuliza details, maelezo yako. Kwenda kuniuliza hasa details, jina na nini, ndio aandike chini, anielekeze. Simu ikaisha airtime.
Airtime.
Oh.
Oh my God.
Oh my. Oh my.
Oh my God.
That's the worst thing ever.
Simu ikaisha.
What did you do?
Nilisikia vibaya. Ilikuwa saa 7 inaelekea, ilikuwa imebaki dakika 5 hivi eh. Nikaambiwa sasa kupiga tena, kwenda kununua, nije tena ni load nipige. Nikaambiwa ashaondoka, ameenda lunch, lakini nijaribu afternoon. Historia ndefu. Lakini nashukuru kwa sababu sasa unajua ule wasiwasi mwingi eh.
Ulimpata?
Sikuweza kumpata tena. Bahati huwa inakuja tu mara moja eh.
Oh my God.
Hawa watu. Oh my goodness.
Sikuweza kumfikia tena. Lakini Mungu ni mwema. Ndio baadaye nilikuja sasa Radio Citizen niliyotamani kufanya ndio hii sasa. Niko hapa
Nafaa umkumbushe. You need to mention coaches.
Inafaa mkumbushe. Kwa hiyo kuingia hapa
Siku moja nitaenda ofisini nimshtue, nimwambie unakumbuka siku fulani fulani mtu fulani alikupigia.
Yes. You need to. Mm.
amepata.
Ndio huyu sasa.
So kuingia uliingia tu normal, the normal nini ya kwamba uli apply
Nili apply, nikaja interview, mkubwa wangu Young Muthomi, namshukuru sana, walinifanyia interview pale.
ukaja interview.
Nashukuru sana na kina HR, kina walikuwa na baraka za kina Fred Afune kuwa idhaa wakati huo. Walikuwa na wakubwa wakubwa wakurugenzi hapa.
Wakakupa kazi.
Nikapewa kazi.
Leo uko hapa.
Leo niko hapa.
Eh.
There's so much to know.
Eh.
Najua bado unafaa kusoma muhtasari,
Yes.
Aha.
lakini tutakaporudi baada ya kuingia hapa Citizen, kuna tukio kubwa ambalo lilifanyika ambalo lilitrend sana, ambapo ulinusurika kifo katika ajali ya ndege.
Aha. Naam. Naam. Aha.
Assignment cut short. On board were three journalists: Citizen TV cameraman Mauritius Oduor, Citizen TV reporter Sam Ogina, and Radio Citizen reporter JosephNjane.
Aha.
Kwa wale ambao ufahamu ni kwamba JosephNjane alisurvive,
Alinusurika.
Ehe.
alinusurika kifo kwa ajali ya ndege. Ndege ili crash na alitoka akiwa hai.
Ehe.
We, baadaye.
Stand by, atakueleza kuhusiana na hilo baadaye.